Kama ambavyo tumezungumza ni kwamba leo kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel tumeamua kuwaita waandishi habari ambao wanafanya au wanafikisha habari kwa umma kwa kupitia njia ya mtandao ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwasaidia Watanzania kujua jinsi gani wanaweza kaendelea kufurahia kuwa ndani ya mtandao bora wa smartphone yao, yani Airtel. Kwa hiyo leo hii kwanza, kwa kuanza kabisa, tumekuja na huduma yetu nzuri ambayo tunawatangazia Watanzania, inaitwa Hamia Airtel, ili uweze kufurahia ofa yako, ambako sasa hivi kwa shilingi 500 tu mteja anaweza kupata dakika 60 na SMS 25 kwa, lakini inadumu kwa muda mrefu zaidi. Hiyo inakaa masaa 24. Kwa buku yani 1000 unapata dakika 130 kwa na SMS 300 ambazo inadumu kwa siku 7. Sawa eh? Vile vile kwa shilingi 1500 unapata dakika 150 MB, unapata 110 na unapata MB 500 na inadumu kwa siku 7.
110.
Kwa hiyo wale ambao wanataka kutumia smartphone wanaweza kaingia hapo. Ni rahisi tu, unapiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, unachagua namba 1 ofa yako. Kadhalika bado ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel unaendelea kufaidi mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyatangaza. Unaweza kupata GB bure pale tu ambapo unaanza kuisha smartphone yako kutumia Airtel, lakini unaweza ukapata uwezo wa kutoa pesa bila tozo kwa sababu tu unatumia Airtel, kwa sababu tayari ukiwa ndani ya mtandao wa Airtel bado una huduma jumuishi za Airtel Money unakwenda kuzipata. Kwa hiyo kwa leo kwa ujumla tunakuletea ofa yako ambayo inakwenda kukupa benefit zaidi, inaenda kukupa faida zaidi ya kufurahia kuwa ndani ya mtandao wetu, MB zaidi, dakika zaidi na muda wa kutumia unakuwa mkubwa. Lakini tukiwa tunaendelea kuongea swala hili leo hii, tunawaita pia hapa niwakutanishe na mtaalamu wetu wa huduma kwa wateja kwa ajili ya kuongea na Watanzania, kuwaambia ni jinsi gani unaweza kutumia data yako kwa manufaa zaidi na ukaokoa data pale ambapo unatumia simu. Nimkaribishe Celine, yeye ni kutoka customer service, atawaelezea baada ya kujiunga na ofa yako au wewe ni mtumiaji wa internet wa Airtel, wa huduma zetu za internet, jinsi gani unaweza kutumia data yako ikatumika kwa muda mrefu na ukaacha kulalamika kwamba data yangu inaisha haraka. Ipo mbinu, leo tunawapa mbinu maujanja jinsi ya kuweza kutumia nini data yako.
Tumetoka kuongelea simu zote mbili kwa maana ya Android pamoja na iOS. Na tumezungumzia vizuri sana steps zote ambazo tunatakiwa tuchukue kwenye Android kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia matumizi yasiyo ya lazima kwenye data uliojiunga ama kifurushi ulichojiunga. Lakini vile vile tumezungumzia kwenye iOS na tumeonyesha steps zote ambazo mteja anatakiwa kuzichukua ili kuzuia matumizi yasiyo ya lazima kwenye kifurushi alichoweka. Narudia tena. Tuna swali ambalo tunaulizwa, nifanyeje basi ili kuzuia matumizi ya data wakati situmii internet? Kwanza hakikisha umeondoa auto updates zote. Tumeongelea kwenye Android, tumeongelea kwenye iOS. Kote steps zake tumeziona. Lakini pili, zuia background data usage. Tumesema kabisa kwenye Android unaweza na kwenye iOS pia unaweza. Lakini pia unaambiwa mteja wetu, ili uweze kuzuia matumizi yasiyo ya lazima ama matumizi ya data, unaweza pia kuzuia tunasema auto upload, mfano zile Google Photo au Dropbox. Lakini pia zuia auto sync. Tumetoka kuona kwenye video yetu ambayo tutatumia, pia tunaelezea kwamba ni jinsi gani mteja anaweza kuzuia auto sync kwenye simu yake, kwa sababu synchronization inapoendelea kufanya inatumia data. Kwa hiyo pale ndipo wateja wanalalamika kwamba matumizi yangu ya data yamekwenda sio sahihi, pengine kampuni ya Airtel wametumia data yangu, mimi sijatumia, simu nilikuwa nimeweka tu pembeni. Kwa hiyo unapozuia synchronization sync kwenye simu yako, itakusaidia wewe mteja kuweza kupunguza matumizi yasiyo ya lazima kwenye data ama matumizi ya internet wakati ambapo hautumii simu yako yoyote. Asanteni.
Mambo vipi?
Leo nitakueleza vitu vya msingi kuhusiana na internet yako ya 4G. Je, unajua kuna apps nyingine kwenye simu yako huwa zinaendelea kufanya kazi hata kama hauzitumii? Kama ulikuwa unajiuliza kwa nini bando lako linawahi kuisha hata muda ambao haupo online, sasa jibu umelipata. Acha nikupe suluhisho. Hizi ndizo hatua unazoweza kufuata kuokoa matumizi yako ya data. Hatua ya kwanza, bofya mobile data usage na kisha data limit. Zima background applications. Punguza ubora wa video unazo stream. Zima autosync. Zima auto update za apps zote. Kisha zuia simu yako kupokea barua pepe bila wewe kuruhusu. Kufikia hapo, utaweza kufurahia matumizi uliyojipangia ya internet kwenye simu yako.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.